Ukiblow dry unapata shida gani? Najua ni mmoja wako ambaye ukiosha nywele unatamani nywele zako zinyooke, zichambuke vizuri na hata msusi anayekusuka aweze kufurahia kusuka kwake. Lakini kuna propaganda ambazo zinaendelea, oh, ukiblow dry kinakuwa hiki, kinakuwa kile, kinakuwa kile. Je, ukweli ni upi jamani? Hii video ni ya muhimu sana kwa sababu nimekuletea ukweli wote kuhusu sayansi nzima ya kublow dry. Lazima utazame video hii ili uweze kufahamu kwa undani kuhusu madhara na faida za kublow dry. Karibu. Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, mimi hapa naitwa Grace Bimz. Chaneli yetu inahusika na urembo asilia. Kama wewe ni kipenzi wa urembo asilia wa ngozi na nywele, basi please subscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunazitoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji mahali hapa, basi karibu tena my dear. Wewe ni muhanga wa kublow dry, unapenda kublow dry, basi video hii inakuhusu. Karibu tujifunze. Je, kublow dry ni kufanya nini? Kublow dry ni kitendo cha kunyoosha nywele yako na kuikausha, yaani kwa kutumia umeme. Unapokuwa umeosha nywele yako, au wengine pia wafanye ikiwa kavu, unapokuwa unakausha kwa kutumia umeme, maana yake unakuwa unaiblow dry ili iweze kunyooka na ikauke pia, si ndio eh? Lakini hii process ni process ambayo inafanyika kwenye nywele zote za asili na za dawa, si ndio eh? Na ina faida na ina madhara. Kwanza kabisa nitaongelea faida za kufanya blow drying kwenye nywele zako, na ndipo nije kwenye madhara ili uweze kufahamu kwa undani. Faida kubwa za kublow dry nywele zako, cha kwanza, ukiblow dry nywele zako automatically nywele zako ni zinakauka kama zilikuwa mbichi, kwa sababu ni moto, utakausha nywele zitakuwa kavu. Cha pili, zitanyooka. Zikinyooka vizuri, maana yake unaweza ukabana style yoyote unayotaka, unaweza ukasuka mtindo wowote bila shida yoyote, na hata msusi anayekusuka ataenjoy nywele ambayo imeblow-dryiwa zaidi ya nywele ambayo haijablow-dryiwa. Kwa hiyo kublow dry kwa ujumla, faida yake kubwa ni kunyoosha nywele, kuzifanya zichanike kwa urahisi, kuzifanya zisukike kwa urahisi, zionekane nzuri hata machoni pako. Hiyo ndio faida kubwa ya kublow dry. Sawa eh? Tuje kwenye hasara ya kublow dry. Kabla sijaongelea hasara ya kublow dry, chukua kalamu na karatasi ukae hapa, maana video yetu ya leo imelenga mahali hapa. Mpendo wangu, naomba nikuelezee kuhusu sayansi ya nywele kwa ufupi sana, na ndipo nije kwenye swala la kublow dry. Nywele automatically ili iweze kuwa na afya, iweze kuwa nzuri kama yangu unavyoona hapo kwenye video, lazima iwe ime maintain au imeendelea kutunza ule unyevu wake wa asili. Nywele hii hapa hata kama hujaweka unyevu, tayari yenyewe ina unyevu wake wa asili. Cha pili, lazima iendelee ku maintain au kutunza protini yake ya asili. Nywele pia ina protini yake ya asili ambayo ndio inafanya nywele iendelee kuimarika, kuwa na afya, isikatike na kudhoofika. Kwa hiyo ukiweza ku maintain hivyo vitu viendelee kubaki kwenye nywele zako, nywele zako zitakuwa vizuri sana. Lakini kikitokea chochote kile ambacho kinaharibu hii protini na unyevu wa asili, nywele zako ni zitaharibika vibaya mno. Sasa tuje kwenye madhara ya blow dry kwenye nywele zetu. Unapokuwa una blow dry nywele zako, kuna madhara ambayo ni makubwa mno. Personally, napenda kuita kwamba moto ni adui namba moja wa nywele zako. Moto ni adui namba moja wa nywele zako. Kwa sababu gani? Cha kwanza, unapokuwa una blow dry nywele, unaenda kuua ule unyevu wa asili kwenye nywele zako. Unaenda kuua yale mafuta ya asili kwenye nywele zako. Nywele tayari zina mafuta yake ya asili, hata kabla hujapaka mafuta, zina mafuta yake ya asili. Kwa hiyo unapokuwa moto unapopita pale, unaenda kuua ule unyevu wote, moisture, unyevu wote unakufa kwenye nywele zako na mafuta ya asili yanakufa kwenye nywele zako. Ndio maana kitokeo cha pale nywele zitakuwa kavu, nywele zitakuwa zimenyooka sawa, lakini zimepoteza unyevu. Zinakuwa ni nyepesi, zitaanza kuwa nyekundu. Nywele ambazo zinablow-dryiwa mara kwa mara, unaona zinakuwa nyepesi kabisa na dawa, maana yake zimeshapoteza unyevu mpaka basi. Matokeo yake hapo nywele zako zitaanza kukatika sana, nywele zako zitaanza kudhoofika sana, rangi yake itapauka, nywele zako zitaanza kunyofoka zenyewe kutoka chini, zinanyofoka. Hili zoezi Hautoliona ndani ya muda mfupi, hapana. Utablow dry leo, utablow dry kesho, utablow dry kesho kutwa, lakini baada ya muda fulani utaona. Na ikishafika hiyo hali ambayo nywele zako zimedhoofika sana, endapo utaendelea nywele zako zitakatika mpaka utafurahi mwenyewe. Kwa hiyo hayo ndo madhara ya kwanza ya kublow dry. Madhara ya pili ya kublow dry, kama nilivyosema, nywele lazima iwe na protini. Dryer inaenda kuua protini kwenye nywele zako. Nywele itabakia haina protini au ina protini kidogo sana, na automatically nywele ikipoteza protini inaanza kukatika, Inaanza kukakamaa, inaanza kuwa nyekundu, inaanza kunyofoka, inaanza kudumaa kwa ujumla. Protini ndio kitu muhimu sana kwenye nywele zako. Kwa unapokuwa na blow dry, automatically unaua protini, moto unaenda kuchoma ile protini kwenye nywele zako, nywele zako zinaanza kuharibika. Sawa eh? Na hili jambo limewapata watu wengi sana. Naweza nikaonyesha message baadhi ya watu ambao wamepitia changamoto ya madhara ya moto kwenye nywele zao. Ni wengi, siwezi kuwamaliza. Lakini maybe niweke hapo wachache ambao wananiomba ushauri kuhusu masuala ya moto kuharibu nywele zao, wafanye nini ili waweze kurudisha afya ya nywele zao ambazo zimeharibika na moto. Kwa hiyo haya ndio madhara makubwa mawili, kwa sababu nywele ili iweze kukua inahitaji unyevu na protini, na vyote hivyo vinaharibiwa kwa moto. Moto sio dryer peke yake. Naomba nikukumbushe kwamba moto sio kublow dry tu, hata kutumia maji ya moto sana ni adui mkubwa. Hata kutumia pasi ndo adui mkubwa zaidi. Kwa hiyo hayo ndo madhara makubwa ya moto. Kama nywele zako una blow dry lakini zinakuwa nyepesi sana kama vile zina dawa, zinaanza kuwa nyekundu, zinaanza kukatika, zinadumaa, my dear, acha sasa hivi, anza kuzikomboa hizo nywele mapema. Unapoelekea sio pazuri. Je, ukomboe vipi nywele zako? Kwa mtu yeyote ambaye ame experience kupata heat damage au damage ambayo imetokana na kublow dry na matumizi ya moto kwa ujumla, anatakiwa atibu nywele zake kwa mbinu hizi mbili tu. Cha kwanza kabisa, kabla sijaelezea hizo mbinu mbili, aache mara moja kublow dry, kupiga pasi, kutumia maji ya moto, na aache moto kabisa kwenye nywele zake. Kitu cha pili sasa ambacho ndo naenda kukiongelea ni tiba. Tiba ya kwanza, unatakiwa uweke unyevu kila siku iendayo kwa Mungu, kwa sababu nywele yako mpaka imekuwa hiyo, manake unyevu wa asili umeisha kwenye nywele zako, na unatakiwa uanze kuweka unyevu uweze kurudisha ule unyevu ambao umepotea. Nywele zako ziende kusimama tena, ziendelee kuimarika tena. Yaani unapokuwa na blow dry ni kama vile jua lipige sana mazao, lipige sana mazao, yani lipige mahindi yako mpaka yanakuwa mekundu, yanabadilika rangi, yanaanza kukauka. Ndio nywele zako ni hivyo hivyo. Kwa hiyo at least ukianza kumwagilizia, ukiyawahi yale mahindi, ukaanza kumwagilizia maji, kutia mbolea nini, kuya peti peti, yataanza kuglow tena. Jamani, si umenielewa hapo? Anza kuweka unyevu kila siku, enda kwa Mungu kwa kuspray maji, kupaka leave in conditioner, kupaka mafuta na kupaka butter. Sawa eh? Bidhaa zote hizi tunazo sisi Grace Bimz Products ni bidhaa original nzuri zenye matokeo makubwa na kila mtu anafurahia. Endapo utaweka unyevu hivyo ndani ya muda mfupi, maybe miezi miwili, utaona nywele zako zimesimama tena, zinatabasamu, zinafurahi, zinajaa tena pole pole. Maana hapo inabidi uziponye kwanza, zirudishie ule unyevu wake wa asili ndipo ziendelee kukua. Sawa eh? Hiyo ni tiba ya kwanza. Tiba ya pili, lazima uweke protein treatment kwa sababu nywele yako imepoteza protini nyingi, lazima uirudishe hiyo protini kwa lazima. Kila baada ya wiki 4, namaanisha mara moja kwa mwezi, utafanya steaming ya protini, namaanisha protein treatment. Utaosha, utaweka protini na itakusaidia kurudisha ile protini yako ambayo imepotea. Protein treatment pia sisi tunayo bora sana ya asili ambayo ina matokeo mazuri ya muda mfupi. My dear, ukifanya hivyo nywele zako zitaanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Na kama unajiuliza, je, nitanyosha vipi nywele zangu? Jamani, ukishapaka products zetu, kwa mfano sisi ukishapaka leave in conditioner, automatically nywele zako zitakuwa zimelainika. Yaani ni laini, ni laini sana, hata kama ukisema uditango basi kwa kutumia vidole, nywele zinachambuka vizuri, zikiwa na unyevu tayari, ukisema hata uchane hazitoki. Ukishamaliza utakata mabutu yako, utafunga mabutu ya uzi ya kunyoshea. Mbona yananyosha vizuri tu eh? Na zikisha kauka baadaye, hata jioni yake au kesho yake asubuhi utafungua, utaendelea na mambo yako, kama ni kusuka utasuka na mambo mengine yataendelea, lakini nywele zako zitakuwa zipo kwenye hali nzuri sana. Sawa eh? Kwa hiyo mpendo wangu, kama umekuwa ni muhanga wa kublow dry, acha mara moja. Acha kabisa, unaharibu nywele yako.
bila wewe kufahamu. Labda kama una asili ya manywele mengi, na yenyewe ni swala la muda tu, ipo siku zitaharibika, zitaharibika na zitakuja kuharibika zaidi. Ila kama nywele zako ni za kubabaisha, acha kublow dry au punguza. Blow dry kama mbili kwa mwaka sio mbaya, tumia njia za asili. Mbona sisi tuna survive kwa kutumia njia za asili tu na nywele zinakuwa nzuri. Mimi kwa muhanga namba moja wa kublow dry. Nywele zangu ndo kama hizo unazoziona hapa wakati na blow dry. Lakini nilipokuja kuwasha nywele zangu zilibadilika zikawa na afya njema. Najivunia kuwa na nywele zangu jamani, najivunia sana. Kwa hiyo kama unahitaji bidhaa bora ambazo zitarudisha afya ya nywele zako bila kusita, basi wasiliana nasi kwa namba hizo hapo WhatsApp kwa huduma ya haraka zaidi. Tuna mawakala baadhi ya mikoa. Tutakupatia huduma bora ya ushauri, ratiba ya kutunza nywele zako na afya ya nywele yako pia itarejea. Sawa eh? Kwa hiyo nakutakia utekelezaji mwema. Lakini kabla hujamaliza video hii, mtuambie hapo chini kwenye comments. Je, una blow dry nywele zako? Na kama una blow dry, unaonaje? Zinaendeleaje? Tuambie. Bye.